Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Bonyokwa, ndugu viongozi wa chama na serikali, watendaji wenzangu wa serikali, CCM oye! Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mradi wako na kamati ya siasa ambao mliopanga kuja kuutembelea. Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni miongoni mwa majengo kama haya yanayojengwa kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, maeneo mbalimbali 10, lakini ambayo yako kwenye hatua mbalimbali mpaka sasa ambazo ni nzuri ni maeneo majengo 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili la Bonyokwa limechukua muda mrefu kwenye utekelezaji wake. Ukienda kwenye majengo mengine kama 7 tuko kwenye hatua za upauaji. Ukienda pale Liwiti ambayo ilikuwa ni nyuma ya hapa, ukienda Minazi Mirefu utakuta sasa wanapiga bati. Ukienda Amani hapa palikuwa kidogo wanasuasua, lakini moja ya changamoto ambayo sisi kama serikali tumeweza kujifunza pia ni uwezo pia wa wakandarasi wetu, ambapo tuna wajibu wa kuendelea kuwawezesha, kuwapa nguvu, lakini wengine wanavyokuja uwezo wao unakuwa sio mzuri. Na hii kwa sababu moja ya jukumu letu ni kuhakikisha tunawawezesha na kuwasaidia. Ndio maana unakuta wanaendelea hivyo wanavyoendelea, kwa sababu tunawashirikisha sasa wakandarasi pamoja na supplier ambao wanawasambazia au kuwapa bidhaa za ujenzi, ili kwa pamoja wakishirikiana wanaweza wakafanya kazi nzuri zaidi. Hivyo moja ya sababu ya kuchelewa kwa miradi hii ni uwezo wa wakandarasi wetu, ambapo kwamba mkandarasi akiraise certificate ya milioni 100 au milioni 200 anawatoa kabisa na mafundi. Kwa maana kunapokuwa kuna ucheleweshaji wa kumlipa, mradi ule hauwezi kuendelea. Lakini tunashukuru mkurugenzi na timu yake wameshaanza kukaa vizuri na mkandarasi, ndio maana unaona mkandarasi anaendelea. Na sisi kama serikali tumeona namna gani tuhakikishe akamilishe kwa wakati, ili itakapofika huo mwezi wa 11 aweze kukabidhi jengo hili. Lakini ukiliangalia mwezi wa 11 sio rahisi kwamba kama anaweza akaikamilisha. Hivyo tutaendelea kukaa nao tuone namna gani tunaweza kwenda. Lakini kwa mradi wa Kipunguni ambao kama hivi, yule mkandarasi hawezi kuendelea tena. Ni lazima tutafute, terminate, tuanze tupate mkandarasi mwingine mpya wa kuweza. Huyu wa Bonyokwa angalau ameonyesha uwezo, ameonyesha nia ya kuendelea, lakini tunaona namna gani tumshike mkono kuhakikisha akamilishe kwa wakati kama muda unavyotutaka. Majengo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatakiwa na watoto wetu. Lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye shule hii ametuletea madarasa mapya. Hapo nyuma ukipita kuna madarasa mapya yamejengwa. Lakini pia ametuletea fedha za ukarabati wa madarasa ya zamani. Ukipita utaona kuna madarasa ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Na sisi tunakuhakikishieni viongozi wetu wa chama tunakwenda kusimamia, lakini pia tutaendelea kusimamia kupata wakandarasi ambao watakuwa na uwezo ili kutekeleza miradi hii kwa wakati. Mara baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe uzungumze na sisi, lakini pia kama viongozi wa serikali tuko tayari kupokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni ambao tunauza duka na wewe ndio mwenye duka. Hivyo naomba nitumie nafasi hii nimkaribishe katibu, naona aliwahi kidogo. Nimkaribishe katibu asalimie, alafu pia akukaribishe wewe uzungumze na kutoa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Katibu, karibu sana.
CCM oye! Halikadhalika sekretarieti wilaya, halmashauri kuu wilaya, wenyeji wetu, diwani wa kata hii, viongozi wa chama wa kata hii mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya kwa kutuleta kwenye mradi huu siku hii ya leo na timu yake, na ameeleza vizuri sana, na mwalimu mkuu wa shule ameeleza naye vizuri. Mwenyekiti, hapa hatuna mengi ya kusema, mengi utayasema wewe, lakini tu kabla sijaukaribisha mwenyekiti, mradi huu umelala, umelala, umelala na umelala kwa sababu wanaopewa hizi kandarasi hawana sifa. Kwa hiyo unaona matokeo ya mradi huu umelala, na Huu mradi umeenda mbele mbele, nadhani mkandarasi aliposikia kamati ya siasa itatembelea hapa ilibidi aanze kuja kujimobilize, lakini palikuwa pamelala kwa muda mrefu. Nishakuja kutembelea mradi huu nilikuta hakuna kinachoendelea. Kwa baada ya kusema mwenyekiti, karibu wewe ndio utakayotoa maelekezo ya chama wilaya ya Ilala kuhusiana na kudorora kwa mradi huu. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Bonyokwa safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, Mstahiki Meya, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata Bonyokwa na ndugu wananchi, habari za mchana. Awali ya yote, nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya, lakini kubwa kutufanya tukutane siku ya leo. Tupo katika ziara ya kawaida ya kutembelea ilani ya chama katika wilaya yetu ya Ilala, ikiwa moja majukumu yetu ya katiba kama kamati ya siasa ya wilaya. Kwa nafasi hii kupongeza maandalizi, lakini kuwapongeza wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wamefanikisha ziara yetu hii. Lakini kubwa, tuko hapa kwenye kata ya Bonyokwa, eneo ambalo kunajengwa shule ya sekondari ya madarasa 20 na shule ya ghorofa. Na kama maelezo ya awali ya viongozi wenzangu, Mheshimiwa DC na watu wengine, kwamba mradi huu ni miongoni mwa shule nyingi zilizojengwa katika halmashauri yetu za ghorofa, mfano Liwiti na Mnazi Mmoja na maeneo mengine. Lakini kama maelezo yalivyozungumzwa, mradi huu umechelewa sana, uko nyuma kuliko shule zingine zote na ni aibu kubwa. Lakini kubwa niseme, kama maelezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na katibu wa wilaya, shida inatokana na mkandarasi wetu kwamba uwezo wake wa kifedha haulingani na jukumu kubwa alilopewa.